Crazy Rocket now available on PMBet.
Unakumbuka mechi hata dhidi ya Kaizer Chiefs walikuwa wanacheza kutokana naye mpinzani wanataka nini, na Young Africans ni sasa hivi wanacheza aina mpira unaotaka wewe wacheze.
Asha kuzungumza kocha msaidizi wa Dodoma.
Ya, lakini pia kocha msaidizi wa Dodoma, ukitaka ucheze possession based football watacheza, ukitaka ucheze nginja nginja watacheza, ukitaka wafanye, wameongeza sasa hivi high pressing watacheza, ukitaka wajizuie kwenye mid block watacheza. Kwa hiyo nafikiri hiyo asilimia 30 ya Young Africans inawezekana ikawasaidia kama kutakuwa na matokeo chanya kuanzia kipindi cha kwanza. Lakini Simba akitumia element of surprise kipindi cha kwanza, what if akascore 2 goals mpaka 3 goals? Unajua kwenye dabi 3 goals zikishaingia, mara mwisho ilikuwa ile 2012 sijui 13, ukishachomekwa goli tatu ni ngumu sana.
Nyingi.
Kwa hiyo nafikiri klabu ya Simba kama ina element of surprise kuitumia zaidi ni kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha pili ya Young Africans huwa anakuja na mtazamo tofauti.
Okay.
Generally kila mwalimu amesisitiza it will be an entertaining game, na naamini hamna mwalimu, kwa nilivyoangalia, hamna mwalimu ambaye anapenda kukaa nyuma. Yaani hamna mtu ambaye anapenda kukaa nyuma, na Fadlu amesema watu wasitegemee mimi kukaa nyuma, kwa sababu ukikaa nyuma una invite pressure, na ukiinvite pressure maana yake utakuwa unalazimishwa kufanya makosa, na utafanya makosa utafungwa. Gamondi tunajua free flowing football kuelekea mbele kumtafuta mpinzani. Amecheza na Augsburg na hajazuia, atakuja kuzuia na klabu ya Simba. Kwa hiyo game kesho watashambuliana, na kwa wale ambao wanapitia PMBet over 2.5 work.
Mimi bwana, katika kitu ambacho always huwaga na struggle nacho when it comes to matches, pale ambapo timu moja labda inakuwa ina advantage kubwa kuzidi timu nyingine ambayo inakutana nayo. Sasa unakuta the option sometimes inaweza ikawa ni kuzuia chini, lakini ukizuia chini ndo hivyo unakaribisha, ina maana
Mashambulizi.
Pressure
mpira mara nyingi sana unakuwa unachezeka kwenye eneo lako, hatari unaiongeza.
eneo lako.
Lakini pia ukisema uende mbele it means unaacha nafasi kubwa huko nyuma.
Yani
Ukienda kushambulia kwa sababu kila mchezaji atakuwa anajaribu kufanya build up, na pale ndipo ambapo njia zinapofunguka. Sasa
theoretically kuna tathmini ilifanyika. Dakika 3 tu ndo mtu unakuwa na mpira.
Yes.
Dakika 87 unakuwa unautafuta. Sasa ukiwa unautafuta wakati upo kwenye box lako, maana yake concentration mara nyingi inapotea. Tunajua kadri unavyochoka ndo concentration ya mchezo huwa inapotea. Unakuwa unafanya mistakes ambazo kama hujachoka ulikuwa huwezi kuzifanya, na kutafuta mpira ni kazi kuliko kupasia mpira. Timu ambayo inakuwa inautafuta mara nyingi ndio inakuwa inachoka. Sasa ukiwa umechoka afu upo kwenye low block, ni kazi rahisi sana mpinzani wako kuweza kukufungua. Na mind you, unakutana na wachezaji ambao Pacome labda, Maxi, Aziz ambao ni maspecialist wa kufungua defense ambazo zinachezwa kwenye low block.
Aziz.
Kwa nafikiri approach ya klabu ya Simba kesho, mid block, shambulia kwa transitions. Yaani kwa sababu ukisema ukae karibu sana na goli lako unawaleta unawavuja, lakini ukija kwenye mid block nafikiri ni right strategy yao kuitumia, kwa sababu unakuwa upo katikati ya kiwanja, ni rahisi kufika kwenye goli lao, lakini pia ni rahisi wewe kuzuia kwenye goli lako. Lakini ukisema uende ukacheze low block kabisa, Fadlu amenotice hicho na amegundua itakuwa game ngumu. Na lakini Young Africans in terms of transition, SGR, mtu ambaye anataka mpira kwenye space. Unajua ukiangalia klabu ya Simba wachezaji wengi wanataka mali ije mguuni. Yaani anataka apokee kwenye half space aje ashambulie, lakini Mutale anataka niwekee pale nikimbie, niwekee kwenye nafasi. Kama hawatakuwa makini, Mutale anaweza kawaumiza vibaya sana.
Kagusia engo nzuri sana, si ndio? Ni mechi ambayo haihitaji mtu udefense kwa sababu
Yaani hiyo inaendana na umeuliza swali zuri.
Alafu hujapenda.
ambalo likajibiwa kwa sekunde pia, si ndio? Biashara ikawa imeishia hapa. Nimezungumzia engo moja ambayo sidhani kama kuna mwalimu ambaye kesho anaweza akatamani kuweza kudefense, si ndio? Na kwenye football Ray amezungumza vizuri, unapokuwa na mpira una uwezo wa kucheza hata dakika 500 na usichoke. Lakini yule ambaye anayesafa anaweza akatumia muda mchache sana. Ukiangalia Simba mpaka dakika 80 kwenye mechi ya Simba Day, kuna moment kama wachezaji waliamua kutulia, si ndio? Sijajua issue ni pumzi au vipi. Kuna kitu pekee ambacho pia mwalimu anatakiwa kuweza kukiongeza kwenye upande wa timu. Haina Kwa nilichokiona, kama nitakiona kwenye mechi mbili tatu, basi itakuwa haina utofauti na ile Yanga ya kocha Cedric Kaze ambayo ilikuwa na uwezo wa kuperform vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wata survive mpaka dakika 70 timu inakata moto. Wanarudi wote, pressure tena inakuwa imepungua. Kwa hiyo kuna hicho kitu, lakini jambo jingine ni kwamba Simba wana aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaifungua ngome, si ndio? Itategemeana zaidi kama Kibu Denis anaweza akapata nafasi na akawa kwenye kiwango bora, naamini ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakaisumbua sana defense line ya Yanga. Lakini Joshua Mutale, ukimpata Kibu na Joshua Mutale wakiwa fit kwenye 100%, si ndio? Kwenye mapana uwanja, inawezekana wakaenda wakampa changamoto kubwa sana Young Africans kwenye maeneo ya kuweza kuwazuia Simba kuweza kushindwa kufanyaje kuleta athari. Lakini jambo jingine ni Simba namna ya kuweza kumkabili mchezaji kama Pacome. Tumeona na aina wachezaji ambao anaweza akatoka katikati ya uwanja na akawa na reface lango la mpinzani, na kwa uzuri ambao alikuwa nao na uwezo wa kumiliki mpira, naona ni moja kati ya changamoto. Namuona Pacome, namuona na Joshua Mutale. Kama kuna timu zinaweza zikawadhibiti hawa wachezaji wawili, kuna possibility kubwa sana game ikachezwa vizuri. Lakini wakati Fadlu pengine kama atawaza kudefense zaidi, Young Africans ni wazuri zaidi kwenye eneo la kiungo, si ndio? Wanamiliki mpira, wanacheza mpira, na the same pia hata na Simba tumeona wanamiliki mpira, na wao baadhi ya wachezaji wanaamini kwamba biliani limesharejea, si ndio? Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kuwa ya kiufundi zaidi, ila nahisi kabisa itaamuliwa na baadhi ya wachezaji. Uwezo wa baadhi ya wachezaji ndio watakwenda kuiamua hii game ya kesho.
Okay.
Yaani kuna bato nalitamani sana SGR na jeshi, yaani natamani kesho ifike, kwa sababu Mutale obviously mara nyingi ana operate zaidi kwenye upande wa kushoto.
Kama.
Mara nyingi japokuwa huwa na cut in kuja ndani, lakini eneo lake favorite ni kuoperate kutoka upande wa kushoto. Upande wa kushoto Young Africans walikuwa na chaji beti la Tola Yao Kwasi. Hakucheza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Sio kwamba alikuwa majeruhi, no, alikuwa amewekwa nje tu, yani amewekwa nje special.
Kila mwalimu anaficha mbinu.
Kila mtu anataka kumvuta mwenzake, lakini nafikiri itakuwa ni battle nzuri sana kuitazama, yani one of the battles za kuitazama. Lakini ukija kurejea kwenye mchezo, Yanga tactically wana advantage kwa sababu ni hata umemsikia Fadlu, well coached team, yani timu ambayo imekaa na mwalimu zaidi ya msimu mmoja, lakini pia Gamondi hajabadilika sana. Kitu ambacho amekuja kubadilika ni kuongeza adaptation, lakini pia kuongeza high pressing. Simba element of surprise, game yote inaweza ikatokea, lakini yani watu wasiwe na expect, yani kitu ambacho nawakumbusha tu, watu wasiwe na expectation kubwa kwa klabu ya Simba, na matokeo yatakayopatikana yasije yakafanya wakashindwa kuamini katika kitu ambacho kinatengenezwa. Haimaanishi kwamba atafungwa, no, lakini Watanzania tumekuwa ni watu ambao ukifungwa dabi unahisi wewe maisha yako yani umeyapoteza, umefanyaje?
Ndo basi tena hapo.
Yani hebu assume Simba anafungwa mfano kwenye dabi ya kesho, alafu bado anajua kwenye ligi tena ana mechi mbili na hawa watu.
Mbili.
Kwa watu obvious psychologically wanaamini huyu atatufunga tena nje ndani itakuwa mara tatu. Mimi nataka niwaambie tu, unatakiwa uamini kwenye process ambayo wako nayo, kwa sababu ukimwangalia Fadlu kuna glimpse za kwamba yule jamaa ni mwalimu wa mpira wa miguu nyie. Yaani yule jamaa tactically nafikiri by far sasa hivi wamepita walimu wengi, klabu ya Simba wamepita walimu wengi, lakini sasa hivi naamini wamempata mwalimu ambaye ana combination of both. Tactically is good, ni kijana lakini pia ni muumini wa modern football. Kuna vile vitu ambavyo wanavionyesha kwenye timu, unaonyesha kabisa kama timu itakuja kukamilika, Simba atakuja kutengeneza bomu moja la hatari sana na itasumbua sana barani Afrika.
Okay.
Au na wasiwasi na ile posti ya Manara
Ipi?
Manara anasema.
ya kumposti Juma Mgunda na Matola akiwaambia kwamba mdoto wa karibu na timu, simu zile zikaita.
Kwani hapana.
Sawa, sasa huyu Ramadhani Haruna ameandika hapa, amesema Simba ana faida moja ya kumfahamu Yanga.
Sina wasiwasi.
Yanga ana faida mbili. Ya kwanza, Yanga ana muunganiko wa watu, lakini akasema ya pili, Yanga ana mchezaji mmoja mmoja wa kuamua mechi. Simba wasiingie na akili ya ile mechi ya APR, watafungwa nyingi.
Simba pia wana wachezaji mmoja mmoja wa kuamua mechi.
Tuna yupi?
Mutale, Ahoua, Bruno nani eti nataka niseme Bruno Fernandes. Nani?
Ahoua.
Debora Fernandes.
Yani watu siwaandamani wachezaji wa Simba individually, yani ukimwangalia kwenye mmoja mmoja, unaona kabisa ni mchezaji.
Ahoua nilimuona kwenye pressure.